Shetani anaweza akapata nguvu ya kujivunia kukataliwa kwa ndugu zako, kukataliwa na watu wako wa karibu. Anaweza akajivuna, anakuja kwako, sikiliza wewe unajifanya umeokoka, ona sasa ndugu zako walikuwa wanakusaidia, leo hii hawakusaidii. Ona sasa ulikuwa uteseki, ulikuwa unakula bata, unatembea na wanaume wawili wangapi, unapata milioni ngapi hapo, unakula maisha tu, wala uteseki. Umeona? Anaanza kukuletea, anapata nguvu ya kuanza kukusema. Ona sasa maisha unayoishi leo. Ona sasa maisha unayoishi leo. Unateseka, unahangaika. Unahangaika nini? Njoo huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akapata hiyo nguvu. Anaweza akapata hiyo nguvu kabisa. Lakini wewe nataka nikwambia, hautakiwi kushirikiana naye kuyataja hayo anayoyataja. Hata kama kweli anakusumbua, bali unatakiwa kulitaja jina la Bwana Mungu wako ambalo linaweza yote. Kuna watu wengi leo hii tunashirikiana na shetani kuanza kutaja matatizo ambayo yanatusumbua, kutaja changamoto ambazo zinatusumbua. Unakuta anakutajia magonjwa ulionayo. Ona leo hii una uvimbe hapa, na wewe unaanza kweli sijui uvimbe huu utapona lini hivi. No. Usishirikiane na shetani kutaja taja vile ambavyo mabaya ambayo anakutajia wewe. Usianza kusapotiana naye. Anapokaa kutaja magonjwa, mateso ambayo unapitia, wewe litaje jina la Bwana wa majeshi ambalo linaweza kukuondolea hayo magonjwa. Anaposimama kutaja changamoto unazokutana nazo, wewe simama kulitaja jina la Bwana wa majeshi ambalo linaweza kutoa hiyo changamoto. Anaposimama kutaja umaskini ambao unapitia, wewe litaje jina la Yesu ambaye hilo jina lilifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wewe uwe tajiri. Sijui kama tunaelewa watu wa Mungu. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa kuna watu wengine shetani anathubutu kuja mbele yao kwambia nyinyi wewe ni maskini tu. Na yeye anakuwa na yeye anasimama kweli, anaanza kusapoti kweli, mimi ni maskini tu. Wewe utakuwa maskini mpaka kufa. Hapana. Usisapotiane na shetani kutaja yale ambayo anataja. Yeye anapotaja umaskini, wewe taja utajiri. Kwa sababu Mungu uliye naye ni tajiri na aliteseka kwa ajili yako ili wewe tajiri. Anaposimama kutajia mateso au magonjwa unayopitia wewe, msimama kutaja jina la Yesu ambalo huyu Yesu anasema aliyachukua magonjwa yote akabeba akagongelea pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kuna mwingine haelewi. Zaburi 20 mstari wa 7. Ngoja nikusomee ile andiko. Zaburi sura 20 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, hao wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kuna watu wanaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda vitani, badala ya kulitaja jina la Bwana wa majeshi, wanaanza kutaja magari ya maadui zao, wanaanza kutaja farasi za maadui zao. Wanasema ona haya magari, ona haya vifaru, mbona leo tunaangamia? Ona farasi hizi zilivyo nyingi na wapanda farasi, mbona leo tunateseka? Lakini Daudi anasema kwamba hao wao wanataja magari yao, wanajivunia magari yao, wanajivunia farasi zao, lakini sisi tunajivunia jina la Bwana wetu Mungu wetu aliye hai, ambaye ametutoa katika utumwa, ambaye ametutoa katika changamoto, ametutoa katika utumwa wa dhambi. Sisi ndo tunajivunia hili jina. Hao wanajivunia magari, wanajivunia majumba, wanajivunia hivi na hivi, lakini nataka nikwambie sisi tunajivunia nini? Tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu.